Hata katika neno la Mungu ambalo ni la uzima. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kukupatia wewe uhai. Ni kwa sababu Mungu ako na kusudi juu ya maisha yako. Uko pale, saa zingine unapambana na mambo mengi, machangamoto ni mingi, unashangaa maisha pahali ambapo inakupeleka inaonekana sio mzuri. Lakini leo niko na habari njema ya kwamba wacha wote ambao wana uhai wamsifu Bwana. Biblia inasema ya kwamba wale ambao wako katika makaburi peke yao ndio hakuna sauti ya sifa kwenye Bwana kwa sababu wamelala tayari.
Yes.
Lakini sisi ambaye tunapumua, Biblia inasema kwamba wacha viumbe vyote vimpatie Mungu sifa.
Mm. Yes. Mm. Amen.
Hakika ni baraka kubwa
Yes.
ya kwamba wewe unaishi, na haijalishi ni mambo magani unayabeba ambayo ni mazito.
Mm-hmm. Mm.
Haijalishi ni laana gani hiyo imekukalia.
Haijalishi.
Haijalishi ni ufukara namna gani ama ni kusota namna gani.
Mm. Yes.
Haijalishi kama umewachwa na ukakataa kuachika.
Eh.
Siku ya leo Mungu huyo anaishi.
Amen. Yes.
Mungu wetu ni Mungu ambaye anaokoa.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu ambaye anarejesha matumaini.
Yes.
Ndugu yangu, usione giza.
Mm.
Dada yangu, usione giza.
Mm.
Kabla hujatoka katika hiyo ndoa, mjaribu Yesu Kristo.
Mm. Yes.
Kabla hujaenda kuiba, siku ya leo mjaribu Yesu Kristo.
Mm. Yes.
Utajua ya kwamba njia ya kuiba sio njia ya kufanikiwa, lakini njia ya kumtegemea Bwana.
Mm. Eh. Mm. Yes.
Huenda utalala njaa siku moja, lakini hizo siku zingine mingi utajua ya kwamba Mungu alisema ya kwamba yeye ndiye mtwalizi wako.
Mm. Yes. Yes. Aha.
Siku ya leo tunafurahia ya kwamba Bwana ametupatia nafasi ili tuweze kuzungumza neno lake.
Mm. Yes.
Na nashukuru ya kwamba unanipatia masikio yako.
Amen.
Nashukuru ya kwamba unakaribia ili uweze kusikia neno la uhai.
Amen.
Nitaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa 7 mstari wa 13 na 14. Nafikiria mwenzangu kama kuna Kiswahili utasoma. Kama
Mathayo mlango wa 7 mstari wa mdogo wa 14, maandiko yanasema
Aha. Kuanzia 13.
13, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana, ni njia. Nitaanza, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendao upotovuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. 14, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao wanao ni wachache. Mti na
Maneno ya Yesu Kristo ambaye anazungumza na watu wote wa majangwa, anazungumza na wapita njia, anazungumza na wafanyibiashara, wakubwa kwa wadogo.
Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Biblia inatuambia ya kwamba ingieni katika mlango ulio mdogo.
Aha.
Rudia tena.
Bali aha.
Aha. 13.
13.
Yes.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo Biblia inatuambia kwamba kuna mlango ambao unaitwa mlango mwembamba, na huo mlango ndio tunafaa kupitia.
Yes. Mlango mwembamba. Mm. Yes.
Biblia inasema ya kwamba mlango huo unaleta uzima, mlango huo uko na baraka, mlango huo uko na matumaini, mlango huo uko na furaha, mlango huo uko na ushindi.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes. Amen.
Endelea tena.
Maana mlango ni mpana, ni njia ni pana iendayo upotovuni.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kuna njia ya pili na mlango wa pili.
Yes.
Mlango wa pili ni mpana sana, na Biblia inasema ya kwamba hiyo njia ni pana pia, na hii njia inaelekea upotovuni.
Hey. Potovuni.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii njia haielekei Nairobi, hii njia haielekei Mombasa, hii njia haielekei pahali ambapo nasema ni pahali pazuri, hata sio Amerika, hata sio Iran na Dubai.
Woo. Yes. Yes. Eh. Aha.
Hii njia ambayo ni pana inaelekea pahali ambapo inaitwa upotovuni, distractions.
Yes. Potovuni. Yes.
Endelea tena.
Nao wengi waingiao kwa mlango, nao wengi waingiao kwa mlango huo.
Amen. Wengi wanaingia katika mlango huo. Tumeelezewa kwamba hii njia ni pana, hiyo mlango ni pana, na hiyo njia ndiyo iko na watu wengi.
Yes.
Hiyo njia ndiyo iko na wasanii.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Hiyo njia ndio iko na watu ambao ni mashuhuri.
Yes.
Hiyo njia iko na watu wengi na wanaingia wakielekea upotovuni.
Yes. Yes.
Watu wa Mungu, siku ya leo, hata katika haya maeneo ya majangwa kuna njia mbili, kuna malango mawili.
Aha.
Kuna mlango ambao Yesu mwenyewe anasema tupitie, na ni mlango mwembamba.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Na katika huu mlango mwembamba ni wachache kamwe wanatembea katika hiyo njia nyembamba.
Amen. Yes.
Inamaanisha hivi, safari ya mbinguni usitegemee kuona mtu ambaye ni rafiki yako.
Hey. Yes. Yes.
Hii safari ya mbinguni ni ya kuchagua wewe peke yako.
Yes.
Hata wakisema ya kwamba wewe ni mwanaume na mwanaume ambaye ameokoka hatajulikana katika kupiga bibi yake.
Yes. Yes. Yes.
Mwanaume ambaye anaokoka, ambaye anaenda mbinguni, hatajulikana kwa sababu ya jasho ambayo inatoka pombe ndani.
Yes. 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 Hey. Yes.
Ni kwa sababu ya kwamba njia ambayo amepitia ni njia ambayo sio famous, sio ya watu wengi, ni ya watu wachache.
Yes. Yes. Hey. Yes. Yes. Yes.